Mungu ana sheria zake, na katika sheria zake aliwapatia wale Waisraeli walipovuka bahari ya Shamu. Elewa ya kwamba wana wa Israeli wamekuwa Misri, alafu wamevuka bahari ya Shamu, na baada ya bahari ya Shamu chini ya mlima wa Sinai wakapata zile amri 10. Hizi amri hawangepewa wakiwa Misri, kwa sababu walikuwa chini ya uongozi wa mabwana wa Misri. They had Egyptian masters. Na hautoi sheria kwa msichana unapompoza. Hautoi sheria kwa msichana wakati mna urafiki tu. Uanze kumwambia sikia, nitakapokuoa kwangu unaingia kabla ya saa 12 jioni. Kwangu hakuna kukula ugali, kwangu ni fufu, kwangu ni wali, kwangu hakuna siku utakaa na viatu kwa nyumba. Hizo sheria zote wacha nikwambie, ukipatia msichana na haujaoa atakwambia hata nimechoka, hata siolewi. Enda utafute wale, maana na wewe umefanya makosa, ulipata lakini unatoa sheria mbele. Hatutoangi sheria, makucha hatutoi wakati wa dating. Huu wa kupoza hatutoi makucha, tumeweka. Tunakwambia wewe utakuwa ndiwe malkia, mimi nakwambia utakuwa ndo unatembelea kwa hewa, nitakuwa nakubeba, mimi nitakuwa nafanya hivi. Kile unataka kufurahi, unafurahi. Ukiingia kwa nyumba siku kadhaa unaulizwa uko wapi? Uko wapi? Sikupati, nimepiga simu yako mara mbili sikupati. Lakini mlipokuwa maurafiki hakuwa anasema hiyo mambo yote. Sasa Mungu, hata Mungu anaelewa. Mungu wakiwa Misri hakuwapatia sheria zake, maana alijua hawataweza, wako chini ya utawala wa Misri. Lakini walipotoka, walipovuka bahari ya Shamu, akawaambia sikia, mimi ndimi Bwana Mungu wako aliyekutoa katika Misri, nyumba ya utumwa. Kutoka leo. Bwana asifiwe. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usilitaje jina la Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya saba uitakase. Mheshimu baba na mama. Usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, na wala usitamani mali ya mwenzako. Amri 10 akawapatia, wafuate hizo kutoka leo hii, ili tuweze kuishi vizuri. Huo ndio mkataba wetu ninyi na nyinyi.